I've been surprised by nini with inaitwaje carpet.
Yeah, this is a carpet. A fancy one. Hivi kanyaga. Hata unaweza lala.
Naweza lala?
Unaweza lala pia juu.
Uko sure? By the unajua nilikuwa na plan kubuy carpet by the way. Sasa umeni hiyo pesa at least nitabuy kitu kingine, nitabuy mtoto kakitu.
Yeah, it will be good.
Yeah.
Okay, now me, I thought of bringing you this gift
Okay.
as a sign of an apology. Last time I watched the video that you posted about the chaos that my sister and that guy had brought here to you.
Hello, my country people. My true people. Hey. Hey. Muko namna gani bwana, eh? Mi niko salama. Najikaza kaza vitu moja mbili tatu, si mnajua hustling kawaida, eh? Hii uchumi vile imekuwa ngumu lakini unga imeshuka. Hey, oi, unga Waluya wenzangu. Waluya wenzangu papa, unga imeshuka. Tuko tunakula ukali. Nilipata wife kutoka side ya Western and the first thing nilisema ni kujifunza hiyo lugha. So guys, sasa nani haya ni flash kwenda huko. Anyway guys, yeah, niko all alone hapa kwa nyumba, ndio mimi nimejishikia pale kamera, nimeset tu kwa stand, nikasema I want to talk to you guys, eh. Na pia kuna simu nimepokea nimeambiwa na baby mama anataka kuja kuniona. I don't know anataka kusema nini after visanga zenye waliniletea hapa za hao sijui Robo na dadake, you understand, eh? But the most important part naweza taka kusema ni kusema shukran. You guys have been supporting me very, you have been very supportive to me, and I always say shukran. Manze ndaanza na Susan. Hey! Manze wewe unakuanga like wanaitanga motivational speakers ama wanaitangwaje? Those people wenye time yenye uko chini ndio wanakuambia kila kitu. Susan, shukran sana. Pale Kabete, nakushukuru sana manze. Advice yako, the support, the way we talk, the way, and I appreciate a lot. Mr. John, Mr. Farouk, eh? You guys, yani mimi niko na wase, akina Sheila. Manze mnakuanga tu hapo and you guys are family, so I appreciate a lot. Kutoka hapo nilikuwa nakwambia I don't know baby mama anasema nini, but at least right now maybe amefikiria. Unajua the other day niliona amefanya fanya kitu, nikasema saa ingine maybe dunia inafunza mtu kuwa nini, kuchangamka, kwa sababu hii kitu sijazoom. Napendanga nikizoom kichwa kidogo, lakini naweza zoom nikate kabisa nikose. Wacha ikae hivyo. Anyway guys, I have to entertain you, you know, eh? I have to entertain you. My daughter is not around right now. Angekuwa hapa, angekuwa kanarukaruka hapa. Nimejua nimezoea kurukaruka na yeye. But nashukuru sana, na appreciate sana you guys vile. Yani sina kitu ya kusema. So let's wait for this lady. Let me call her by her name, Miss Bella. Anyway, hiyo tu. I guess anakuja na akifika I let you guys know. So shukran sana for the support. And I've been with Mr. Abdallah. Guys, you've been asking me, kesi ya Abdallah inaenda namna gani? Kesi ya Abdallah inaenda namna gani? Siko ubaya, but at some point tunapelekanga vitu na venye ziko. Pia Abdallah ni mtu ako na akili, bibi yake ni mtu ako na akili pia. So wakati hii maneno imekuwa yangu pia imeniletea shida, pia wao wamejikusanya. Unajua uzuri ni Mungu alibariki wakakuwa pia na channel zao, wakakuwa mnaweza bonga kivyenu, yani inaweza, unajua ile si story yangu, hiyo ni story yao. So nilikuwa na prefer sana hata wakiongea na nyinyi in one way or the other, maybe hawahitaji do, but wanaweza saidika pia, muwatch vitu zao pia, at least mtu asione amepeana story yake nje na ikaenda free. Unajua wakati YouTube hata imempatia 50,000 ama 100K, ameona 100K imetoka kwa story yangu yenye nilichukiwa na dunia mzima, atanunua ng'ombe aione, atanunua kitu aione, unaona? So mimi husemanga Saidia mtu mara moja, ya pili, ya tatu, akienda kusahau ni sawa, utalipwa na Mungu. Anyway, guys, sikuwa naongea mingi kuhusu kina Abdalla, ile kitu iko nilikuwa nasema nimewachia kwanza wa nini, but hii story yangu na baby mama ikiisha, and Abdalla kuwa anahitaji usaidizi wangu ama wife yake, tutachangamka and everything itakuwa alright. So let's wait for baby mama, and guys, keep the support on. Shukran for 64,000 subscribers. I know we're making baby steps, eh? But it's only easy my issues are home home. Nikirudi pale streets najua mnachezanga kama nyinyi. So guys, nataka hii silver button and I'm serious in this time round, niko serious. Mr. Steve, najua kutoka pale Nakuru unapenda street nini, unapenda loyalty test zenyewe. Nitaingia street na waletea content moto. Guys, keep the support on. We are always family. True K. Director J here. Wacha nimalizie hapo bwana. Sijui nimeongea mingi bwana. Ai. Yeah, so guys, nowadays nakwanga nimeweka mikakati ingine noma pale kwa gate yangu. Najua nimeona watu wananizoea sana manzi. Nakakaa kidogo naona mtu anaingia, oh sijui mtoto wangu, oh sijui. So nakwanga nimeweka seriousness pale kwa management yangu. Nikawaambia nyinyi nikiona mtu hapo mwenye sijapigiwa simu nitaleta shida. So Soja ameniambia ako hapo chini anakuja. So let's wait for her. Najua apendangi saa ingine nikiweka camera on, anapendanga tukiongea tukiwa wawili, but since mshajua kila kitu, you need to know everything, eh? Kwa sababu nisipoweka mtaanza kuniambia, oh Director J, oh nini, ah. There is no need, eh? But let's wait for her and tuone ni nini kitaendelea. Otherwise guys, mnaweza nichapia pale kwa comment section, how is we do going ama how is everything, you see. Pia nyinyi mnaniambia vile life yenu iko bwana. Unajua mnanipenda sana yani pale vile mnanishow love, eh? Na mimi pia naweza taka kuwa show love in one way or the other. Nimesikia knock ama ni namna gani? Hello? Hello? Karibu. Oh.
Hello.
Ala.
Jay.
Babu.
Poa sana.
Hii umebebea nani? Eh?
Okay.
Eh? Na umeema?
Why?
Umeipandisha kutoka chini?
Yes, stairs.
Guys, acha unajua niko peke yangu hapa.
Stairs.
Eh? Naona nimeletewa ni wewe umeniletea hii. Usianze kujigamba mapema kabla.
Yeah, this one is for you.
Asante.
This one is yours.
Hey. Hey. It's beautiful.
Thank you.
Thank you. Sasa hii unajua niko na ushamba kidogo lakini eh?
Nini yako?
Walai ni yangu.
Yeah.
Isikuwe ni hongo umekuja kunihonga uchukue mtoto wangu wewe.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana.
Guys, sasa niko peke yangu.
Just thought you need it.
Ungeniambia unakuja na kitu bwana, ningetafuta mtu akuje akae karibu na mimi.
Ningekwambia nakuja na kitu ingekuwa surprise.
Ingekuwa surprise.
But I wanted to surprise you then nimekupata peke yako, so
Sikujua na ni mzuri sikujua. Hawafai kujua. Wacha nikae hapa nyuma ya kamera kidogo nishikilie. Guys, I've been surprised by nini? With inaitwaje carpet.
yeah, this is a carpet. A fancy one. Hivi kanyaga. Hata unaweza lala.
Naweza lala?
Unaweza lala pia juu.
Uko sure? By the unajua nilikuwa na plan kubuy carpet by the way. Sasa umeni hiyo pesa at least nitabuy kitu kingine, nitabuy mtoto kakitu.
Yeah, it will be good.
Yeah.
Okay, now me, I thought of bringing you this gift
Okay.
as a sign of an apology. Last time I watched the video that you posted about the chaos that my sister and that guy had brought here to you. So, and there's parts that touched me.
Gani?
Kuna part iliniguza.
Gani hiyo?
Hadi venye nilisikia hivi nikatoka tu hizo saa ndo nikaenda kupurchase kitu.
Hebu niambie. Ilikuwa aje kwani? Mimi nimezoea sister yako unajua anaropokwa anaongea mingi bana. Dada yako naye kwa kuongea amebarikiwa.
Ile part ya walisema ati hata nyumba haina carpet. Ati unatoa viatu, rudi tena mpaka my sister akarudi nje akavaa viatu. Just because the house has no carpet.
Ilikuudhi?
Iliniudhi okay,
Acha nikae hapa guys mnione eh?
and that's the last time nilikuwa hapa sikuwa nimejua hivyo. So vile nilienda kuwatch ndo nikaona hiyo part. So I decided that that very time I stood and I went and purchased this from my money just to say sorry.
That's what. Sasa lazima niringie niambie your money.
No, si ati naringa ama ni nini.
But anyway, yeah.
But as in I didn't see there is another way I can say sorry and you understand. So I thought this one is the best way.
Guys have been surprised by ni by ama with a carpet, no?
Yeah, with.
With the carpet. Yeah, so guys, I don't know whether I should take it or reject it. But according to me, I'll take it. Because still hata kama tuko na problems na wewe, sidhani kama imekuwa to that much. Wewe ndio umeigeuza ikakuwa kubwa sana and your people, unaona? Sijai kuambia toka uende, sijai kuambia fanya hivi, sijai kuongelesha vibaya. Kitu yote umekuwa ukifanya ni wewe na decision zako. But I guess umefikiria kama mwanamke. Hiyo ndio naweza kuambia, at least umeachana na ile kufikiria kama mtoto. You like ulikuwa, acha nikuwe open, eh? Ulikuwa una behave kama mtoto. You remember the day ulikuja kuchukua mtoto mkiwa na sisako? That hiyo day mulinibo, in fact ulinibo. Yani
Okay, it was a pressure.
no.
Unaonanga that design, pressure imewekwa kwa maji. Lazima hiyo maji itoke.
But sasa unaona, at some point unasomea nini?
Haiwezi simama.
Just imagine your teacher sitting down, ama your nini wanaitangwa nini hao ma professor sitting down, lecturer anakuangalia hivi.
Even there was one aliniuliza what was going on.
That was a stupid action, eh? At least ungekaa chini useme, you know your sister akifanya kitu kama ile, haiwezi muharibia. Haiwezi muharibia anything. But hiyo inaweza ruin career yako kabisa. You know, internet will never forget.
And that's why I'm rectifying my actions.
Oh, okay.
And I'm coming back to my senses by the way, and I've realized I've been nimekuwa nikikontroliwa sana. So
Umekubali na umekuwa TV, watu wakwenu wakuwa remote.
okay,
Wanafinya tu Citizen, wanafinya tu na that is not good, eh?
okay, that's why I've accepted nimekuwa nikikontroliwa, and now I've decided I'll be doing my own decisions. Okay, they have the right to tell me do this. But I also have a right to say no to what it's not right. Sindio?
Yeah.
So me, to their plans and their everything and what they are continuing to plan to do, zile nzuri nitakubali, but the ones that zitaniharibia, I don't think if I'll take a hand in them, as in sitakubali tena.
Okay, lakini unajua pia mimi sita slide tu hivyo kwa nini yako haraka hivyo. Sitaingia box haraka hivyo kwa sababu now you people mmenifunza lesson, eh? Listen.
Now you think I'm inboxing you.
No. You guys mmenifunza lesson design fulani yenye kuamini si kitu rahisi hivyo. One thing, let me ask you a question and answer like a mature person, eh?
Yeah.
What was the aim of bringing Robo in my house?
Okay. That was something that which was planned. I had, as in sikuwa na any support in that action. That's why you saw I behaved differently the last time I came here.
But you see, okay, yeah, I can agree.
Yeah, I know they were planning to, but sikujua ni siku gani wanakuja. I didn't know it's which day.
But that okay, plan.
Because
So ilikuwa a plan. It was a plan.
yeah, it's something that they sat down and decided.
Who and who and who?
And yeah, it was my cousins.
Your cousins.
Yes, my cousins.
So walikuwa wengi.
Yeah, they were, let's say, just my relatives.
Familia yako.
Yeah.
Kitu nakwambianga kila siku hapa, nakwambianga your family will ruin your family. Anyway.
So they sat down and decided what to do so that maybe they said when they tell you that he is the father, you'll be furious and you let the child go.
So he is not.
But
Story for another day. Ama?
yeah, I think it's for another day. That question passed.
I don't know, unajua by the way, hiyo kitu imefanya mpaka my own people, my people over there wanasema nifanye DNA and I can do it by the way. DNA mimi kwangu, me I'm not Collins. I won't faint. Yes, it might hurt. Yeah, itakuwa noma kwa sababu maybe mimi hata nimezoeana na mtoto kuliko venye Collins amezoeana na wake. You know, I had a client, pole, hujui huyo, sijui kama unamjua, anaitwa Collins.
Mhm.
And alifaint ya kwa hii kiti tu hapa, eh? Wakati alijua mtoto si wake. So I might take that responsibility ya kuingia nitafute DNA and whatever and whatever, to get to know whether nimekuwa nakaa na mtoto wangu ama si yeye. Sina issue na hiyo, sina issue. Guys, sina issue na hiyo. Mnasema ati ni kama naogopa, siogopi. Although saa ingine yes, uoga iko kwa sababu you can't imagine losing someone you hata sijui. Like mi naambia tu kweli, hata naweza kuambia hata we you know I love that kid even more than the way I don't know. But anyway, we can let me say shukran kwa nini, kwa surprise.
Welcome, welcome.
Yeah. But I still want to know, I still want to know hii story ya Robo vizuri. Kama mwanamke mzima, kaa chini, fikiria, unielezee detail by detail. Si lazima saizi, since we mwenyewe ndo umeniambia unakuja. Ningekuwa ni mimi nakuita ningekuuliza hizi maswali, but since uko hapo already I can still ask you but in a different way. Unaona? Sitaki nikulete juu, sitaki ni I just want it to be ikuwe pole pole tu, tuongea kama watu waliokomaa akili, unaona?
Mhm.
One thing nitakwambia ni kaa chini, angalia kesho. Kuna kitu ulisema hapa the other day, naweza kumbuka mki argue na your sister here, kumwambia juu wewe uliachwa ndio maana unataka kuniharibia.
Mm.
Sijui sana kuhusu yeye, simjui. In fact, I know nothing about your sister, right?
Right.
So if hana bwana, sidhani kama atakupatia advice mzuri, maana it's only huwezi pata coach wa mpira mwenye ana coach vizuri mwenye hajaicheza mpira ama mwenye hana experience ya hiyo mpira ama hajaisomea mzuri, hajaifanyia nini, unaona?
Yes.
At some point mi nasemanga hata theory is, nini, practical is best, is better than nini, theory, unaona?
Mm-hmm.
So kama hana bwana ama hana whatever, tafadhali anza kuangalia huyo ni rafiki aina gani, kwa sababu she's your sister but she's also your friend, right?
Yeah.
So anza kuangalia ni rafiki wa nini, ako side gani, anakusaidia ama anakuharibia. Anti yako ule unamjua, mimi huyo namjua juu si we were together, you remember the way she used to say.
Yes.
So
Yeah, I remember everything, but now, okay, that's hiyo ni vitu ilipita.
ilipita, but si ndiye anakuita uende huko sasa. Sahii sasa we ilipita na unaenda huko na anataka na ana insist sana uende na mtoto. Mbona insist sana uende na mtoto? Kwani mtoto mwenyewe analala nje? Unajua ingekuwa mtoto mwenyewe analala nje ni sawa basi ningesema, ama ningekuwa ni pale mahali tu uliniacha ama mahali tulikuwa pale, ingekuwa ni sawa. Unaona? But at least nime make move. Unaona? Nataka na it's not like sina future. Nisikia sijui ni nani akisema sina future.
My sister.
Already na appreciate ile kitu God amenipea, but still kuna place na aim.
Okay.
Unaona? Kuna place na aim na kuna vitu kadhaa nataka kufanya. Unaona? So mtu akikuja kuniambia sina future, yeye ndo hana, kwa sababu yeye anashughulika na zangu, anashughulika na kwangu ni kuchafu, kwake ni kusafi. Unaona?
Okay, you know, the person, as in mtu amefanya my family to hate you that much is my aunt, may admit that. Because she has been, let me say she has been poisoning the minds of my family members.
If unajua ni kupoison, unawezaje enda kwa mtu mwenye ana poison nini marriage yako?
Okay, you know she has. That's why I told you that I was being pressured.
You are still going. By the way, kulikuwa 2 weeks. Ulienda aje? Ama mlikuwa mnaniaktia mpaka ukanitumia nini? Picha yako.
No, we were not acting. It was real. I was supposed to go. But due to these delays and quarrels that is among my family, first now, the way I supported you last time, it just bring a big problem.
To you.
Yeah. My sister was furious and she went and told my other relatives about what happened, the way I came and supported you. And I was really, as in, niligombanishwa vibaya sana.
I'm sorry for that. But
Just because I went against them.
mi ningekuwa mimi for real, ile advice mzuri naweza kupea, naweza kuambia soea hiyo. Soea hiyo kwa sababu gani? Sasa wanakugombanisha wakati unafanya right thing. Those people are your enemies. I'm not saying like you hate your people. No. But try to pia wewe waonyeshe unaweza jidisaidia. Uko na ID, uko na right, like right now umebakisha sijui ni uingie kwa kazi yako. How will you protect your client while you can't even nini jitetea kwa your own family? Hmm? You are supposed to show them what's wrong and what's right because uko na hiyo akili. Unaona?
Yeah.
Yeah, at least mimi nakwambianga think big. Unaona? Try to think big, try to act big. Anyway, shukran sana. So,
By the way, si unaweza weka?
saizi
Yeah, I want to see how it looks.
saizi
Si uko peke yako na kusaidia kuweka?
Ay, sawa guys eh. Ni kama sasa sawa basi nisaidie tu. Na sasa si kunahitaji kufagiliwa kwanza.
Yeah.
Unajua sijui kama sijui ya kifagio nimeweka wapi.
Fagia.
Sasa iko wapi huko? Kifagio kwa hapa ni ile bigi, sijui kama kuna ile ndogo.
Ujui na ni kwako?
Sasa unajua mimi kufagia naoshanga na duster.
Unainamanga wewe?
Eh?
Wewe unainama?
Ala. Si niko na nini mopa?
Oh, so then use it.
I use it eh? But tunakuanga na fagio ingine ndo acha niangalie hapa kwa balcony.
Yeah.
Sijui kama iko hapa. Ha, huku kuna giza. Maybe utumie hii. Sijui kama utanimopia. Sasa lazima niweke maji sasa hivi, ni kunini tu. Unajua sasa?
Hakuna uchafu sana.
Si ndio, si ni hivi tu. Mara moja.
Nisaidie.
Asante. Nilikuwa naomba uulize hiyo swali. Guys, eh? Guys, acha nishike kamera.
Haina haja ya maji, si hadi hakuna uchafu mwingi.
Si ndio? Afraid nimekuwa peke yangu huku sana. So sichafu wengi sana. Kama maka.
Umeogopa kukaa na Line juu anytime anaweza kujiwa.
Ah, si ati nimeogopa nani? Mimi niogope? Mimi siwezi ogopa bwana.
Na mbona this time apatikanangi, hayuko huku sana?
Okay, ako na my mom. Kuna vile my mom amekuwa nini sana. But namwendea leo by the way, namwendea leo.
Sasa ndio hivyo nimalizie hapa.
Kila jioni lazima tunalalanga naye huko. Ah, we si, sasa wewe.
Acha nimalizie tu hapa.
Guys, na hey, we. Okay. Acha kama mama kuje kaone mamake amefanya maneno.
Yeah, ni hivyo.
Iko sawa sasa? Sasa mimi nahitajika hapo?
Nijaribu kuweka peke yangu. Maybe nikitaka kuinua kiti nitakwambia. Ndio si kubwa ya kunini nyumba yote.
Kwani mimi ni mjinga aje niitishe kubwa, si nitanunua hiyo ingine nikihitaji. But already nime appreciate manze. Nikasupu.
Supu.
Supu sana.
Ama ningetafuta ya blue and white.
Maybe nitabuy hiyo.
Sikia sasa ukose shukurani.
Si nakwambia maybe nitabuy hiyo ya ku exchange.
Eh? Uko venye ma client wako unaona?
Nikusaidie?
Let me try. Sasa. Mimi nitakusaidia.
Client wangu kwa nani?
Wanakuanga na madharau. Kwanza Abdalla.
Nani?
Uko sure Abdalla hajawahi ongelea mambo na carpet? Hajawahi
Hadi hajai?
ongelea mambo na carpet?
Mimi vitu zingine si anazitanga shenanigans. Shenanigans.
Abdalla.
So sionangi kama ni big issues cause hiyo sio kitu yenye imemleta hapa. So akiongea naonanga kama tu ni useless. Kanakaa kumasaji mtu mguu.
Ama ukikanyaga? Nasikia vizuri.
Nitapenda.
Nasikia vizuri. I'm sure your first client akuja hapa ukiwa nayo hata kosa kuongea.
But I need to get a different office.
Yeah?
Hii ikuwe home. Cause nimeona tunasumbuana sana na pia sitaki my personal life niingize kwa job yangu.
Yeah.
So understand? So I'm working on my other office and I believe God atafanya kiye.
Yeah. Now you see how we'll be doing it.
Acha nikuje hapo ni kuuse. Unajua Mkenya kama hajagusa hawezi amini kama hii kitu ni real.
It's real.
Guys. Hey, we?
Ah, so
Ala. Oi. Aka nikasupu bwana. Ah, shukran. For the first time, let me hug you, eh? Asante.
karibu.
At least umerudisha akili katikati. Shukran.
Ilikuwa kando.
Ah, ilikuwa kando. Si ni ukweli? Sasa
Yeah, so I think ndio hizo vitu zingine za ndogo ndogo kama hii ati hakuna carpet. That thing as in hiyo kitu iliniuma. And I have to tell my sister, hope she'll watch this video.
Ulimwambia?
Hope she'll watch.
Wewe kisirani wenu. I don't know. Guys, I'm alone in the house and acha nikaribishe karibishe kwa mbali.
Unahangaika?
Kuna beshte yangu anasemanga nasumbuika.
Beshte yako? Let me this.
Anapenda kusema in siri kusema nasumbuka. Anasemanga nasumbuika. But anyway guys, by the way, see guys ni wewe. Shukran sana and hey, manze nikasupu kama ni bamba. Sitadanganya kama ni bamba guys.
I thought so. Kama japo mimi pia unaweza sema juu unajua kitu umeletewa mtu asemangi ati
Wacha nikwambie mbuzi yenye acha nikwambie, unaona mbuzi yenye inasemangwa aje? Mbuzi ya kupatiwa free. Msemangi imekonda. Unaona?
hata kama imekonda.
Hata kama ni mifupa. Ai, hiyo mbuzi ni mnono mzuri. Ai, unaona? At least but yenyewe hii ni supu. Nime appreciate. I know. Si hata I believe, I know. Line akifika hapa. Unajua anapendanga kukaa hapa hivi chini ndo awatch mzuri. Ah. Ata nini? Ata katanaisika. And guys, I don't know what to say. But you still going?
I'm not sure. By then I'm not sure because now it's 1 week late.
Yeah. And I may say I may suspect when my auntie see the last video, I think she may cancel everything and okay, I'm expecting anything from her. Natarajia kitu yoyote akiamua ni hivi juu si ni pesa zake and everything ashughulikie si ni yeye, so anything from her I'm expecting and I take positive. So that question for now I can't answer. I'm not sure. I may say I'm going and ifike kesho apige simu, I'm not going, and I may say I'm not going, ifike kesho apige simu aseme come. So I'm not sure about
Okay, one thing nitakwambia, I believe you read nini, you always read nini comments, right? Many of my fans ama my people ama my family wamekuwa advice sana, especially the last episode that we did. Okay, you see, shule ni kitu ya maana sana and unaweza sema hata wewe mwenyewe kutoka the word go sijai kuambia usiende, unaona?
Yeah.
So if ako ready kukusupport, if ako ready kukusupport, she has nothing to do with the Linet, right? And if you still believe that I can take care of our daughter and I'm capable of doing that.
Yeah.
So I know US is a better country kulingana na mtoi wetu, she'll get better education, better, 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 vitu mob, but still kuna consequences, unaona? Kuna vitu mingi sana unaweza pitia pale, unaona, na zinaweza kuwa issue kubwa. Maybe you can imagine ukienda pale maybe na mkwe na issue na yeye, na maybe sisemi kwa ubaya, lakini maybe akufukuze, eh?
Remove something.
Hapa hapa hapa.
No.
Oh, sawa sawa sahi. Okay, nilikuwa nasema sawa, maybe akufukuze.
Yeah. So.
Do you know utapatia mtoto wetu life ingine yenye hakuwa na expect kuipata? Na maybe pia mimi mwenyewe inaweza kuwa ngumu kwangu pia kumaccess tena juu ule mtoto aende achukuliwe na serikali. You will lose her, I lose her. Maybe atakuja kututafuta after 18 years, na maybe ataenda apate familia ingine na imtake care vizuri, unaona? So at some point before utake ile kitu kama offer yoyote, weigh it, iwe kwanza uone uzuri wake na ubaya wake, unaona? Na ubaya wenye unakuja si saa hii, kwa sababu kitu yote unapatiwa saa hii inakuanga mzuri, unaona?
Yeah.
Yeah, so you try to think big, try to be you, try just to be you. Achana na hao watu wanakuambia hii. People will advise you, watakuadvise na hata kusaidia.
I've started. Ndo nimeanza. So maybe expect positive actions from now on.
Yeah, and I'll be happy. Akili mzuri ni kama hii bwana. Mtoto ataona, eh? Yeah, nita appreciate kwa sababu sasa ile thao 7 yangu ilikuwa nataka kwenda kununua carpet, I'll buy, nitapeleka Linet. By the way, naweza wa take out kidogo wewe na mama na Linet kiasi pia muji nice. Najua umeishi ukisema oh, nakukazia na kupatia time kidogo. Ukikuja hivi siwezi kunyima time kuspend with your daughter. You know she's your daughter.
Yeah, I know, because this time it was different. You know, I just finished the studies here and they were telling me, go, go, you have to go to US and you have to go to... Okay, you know those studies, si lazima, pia nilikuja kujua, si lazima uendelee immediately. Yeah, si you can have some time then unaweza endelea baadaye.
Okay, ni wao wanakulipia ama ni scholarship?
It's them.
Them. So, sitasema naweza kulipia, but I believe uko na uwezo wa kujilipia.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mimi naweza kufunza kitu yenye labda hiyo kitu itatoa mafanikio ya kujilipia shule, na pale kidogo naweza saidia. Saidia. Niko na rafiki yangu anaitwa Mzangalunga, eh. Ananiambianga saidia mtu kwa mahali unaweza msaidia. Kama uko na 20 bob, mpatie 3 bob. Unaona? Msaidie hiyo 3 bob. Hiyo 3 bob kutoka kwa 20 bob haita kucost. Unaona?
Yeah.
But wewe mwenye unasaidiwa hii 3 bob, ukichukua kama ni 3 bob, unaweza nirudishia unigonge nazo. But ukizichukua kama shida zako wenyewe zilikuwa zinahitaji 3 bob na ikusaidie na uongezee 3 bob kitu ingine, itakujenga. Unaona?
Yeah.
So maybe me naweza donate my 3 bob kwa whatever utakuwa unafanya, bora ikuwe positive na ikuwe something yenye itakuja kuwa beneficial kwa mtoto wetu. Sawa?
Yes. Now, today I was just coming to bring for you this and nothing more. And I may say expect more.
Expect more. Hey guys, nimeambiwa na expect more.
I expect more.
Ah, ni sawa. Shukran sana kwa kukuja. Ama kuna kitu kingine nataka kuniambia maybe?
No, today's mission was just this one. Yeah.
Okay.
So I don't think there's anything else for today. Just
Okay. Guys, nimeambiwa I expect more. Ni expect more, ni expect more. So, okay, kama ni ku expect more, I'll expect more. But not that more.
maybe naweza leta gari hapa chini.
Ala, amen. Yeah, ni amen. Naweza sema amen.
Yani anything just as in kitu yoyote tu, we expect anything.
That's so cool. Na appreciate sana. And nimeshukuru sana kwa kukuja. I wish Linet was here. Angefurahia sana. You see, hata unajua napendanga ukiwa hivi. Angebambika sana. But nitamleta. The next visit niambie before ukuje, like niambie hakuna makasiriko. Unajua saa ingine nikisikia unakuja, hata kama na wanasema wako hapa chini, naambia kwanza endeni kwanza, kwa sababu sitaki hiyo vurugu vurugu manze. The other day ilinishtua sana, unaona? Siwezi taka
Yeah, it wasn't good.
mtoto agrow na hiyo vita vita, unaona? You know my history, unaona?
Yeah.
Siwezi taka pia hiyo kitu ijirepeat kwangu. So shukran sana. Thank you for coming. Thank you for the surprise. May God bless you.
Amen.
Sawa.
Yeah. See you when you see me.
I see you when you see me.
Yeah, alafu salimia Linet sana sana, mwambie nimemsalimia.
Ndio?
Yeah.
Haina shida.
I wish she was here.
Okay.
Okay, acha niharakisha, kuna mahali nafaa nifike.
Thank you.
Welcome.
Okay. Okay guys, you tell me. Sina kitu ya kusema. You guys mtaniambia what to do. Yes, niko peke yangu leo, that's why ninasimama simama najua operate ya camera. Thank you. Keep the support on. Let's hit 100,000 subscribers.